Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama mnavyoona, ndugu waheshimiwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan, tunaomba mtusaidie. Yaani kama mnavyoona hii hadha ni kubwa sana. Yaani hapa mnavyoona hapa maji yamepungua, yaani maji yalikuwa ni mengi mengi mengi. Wiki nzima watoto hawaendi shule, vyakula vyenyewe hatupati, sababu ni kwa sababu sisi tunategemea maduka hapa wilaya ya Temeke. Lazima tuvuke tukapate mahitaji yetu ng'ambo. Kwa hiyo hapa pakishajaa maji, maana yake hatuwezi tukavuka, na hospitali zetu ni huku huku ng'ambo. Sometimes unakuta tunaugua ndani, tunakunywa mitishamba, tunashindwa kwenda hospitalini. Watoto shule hawaendi, mahitaji, yani kikweli ni tabu. Kama unavyoona tunapita kwenye magogo, ni haza, watu wanajifungulia kwenye magogo humu humu. Juzi daraja limedondoka pale, watu wamezama nalo. Watoto wanakufa kila siku hapa. Tunaomba serikali tusaidie, jamani, tunapitia wakati mgumu sana yani.
Si tu kwa watoto, hata kwa wakubwa, mama wajawazito wanaanguka humu kwenye maji. Mwaka jana watu wamekufa tu wengi katika daraja hili la miti tunaloliona hapo hivyo, na sio tu hivyo, walioumia wako wengi. Wazazi wanapita hapa wanazalia wengine njiani chini ya daraja kwa sababu ya ile pressure daraja yenyewe ambayo sio imara. Kwa hiyo tunaomba kama serikali mtusaidie kuangalia jambo hili. Maji haya sio mazuri, maji yanaleta maafa katika jamii yetu. Vile vile sio tu hapa, bado tuna sehemu mbalimbali ambazo zinaunganisha vitongoji vyetu. Kuna madimbwi makubwa, wakati huu watoto wanashindwa kuvuka vile vile.
Kutokana na mvua wananchi wake wameathirika, na kuathirika zaidi ni hii sehemu ya mto Mzinga ambayo tayari imeshatapika maji, mafuriko haya. Kwa hiyo watu wetu wanapata shida, wanavuka kwenye hichi kivuko ambacho tumetengeneza wenyewe kushirikiana na wananchi wote wa hapa. Kwa hiyo hali halisi, hizi mbao zimeoza, hizi mbao zimeoza. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba sana sana wahusika wenzetu mliokuwa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga na kwingineko, mtuweze kutusaidia hapa ili tuweze sisi na sisi kuwa na sehemu kupata kivuko salama ambacho tutaweza kuvuka watoto wetu, wazee wetu, akina mama, akina baba. Hali kwa kweli sio nzuri.
Kama mlivyoshuhudia maeneo mbalimbali kuanzia Churu, Videte, Mlangakwaru, Kimbangulile hadi Kisasa, ni eneo lote ambalo limezungukwa na mkoa wa Dar es Salaam, ambalo pia limetengwa mkoa na wilaya ya Mkuranga na mto Mzinga. Eneo hili kwa kweli ni eneo ambalo linahitaji msaada wa haraka. Tunamwomba Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais, popote anaposikia angalie kilio cha Wanatambani, kwani watu wengi kila inapofika wakati wa mvua wanapoteza maisha, akina mama wanaoenda kujifungua, wengine kukwama na kujifungulia njiani, wengine hufika mahara huweza kukosa huduma zote za kijamii kwa ajili ya swala la bonde hilo kubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.